Inna Allaha, ka Mwenyezi Mungu, yuhibu an yara athara ni'matihi ala abdihi, Mungu apenda aione athari ya neema yake aliyomneemesha mja wake, ala abdihi, juu ya huyo mja wake. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapenda akuone athari ya ile neema yake nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuone ile athari ya neema yake aliyokuneemesha nayo mja. Kwa umeneemeshwa mali, tuone athari ya mali ile waitumiaje. Umepewa uzima, tuone athari ya uzima ule wautumiaje. Umepewa ilmu, tuone athari ya elimu ile waitumiaje. Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhidi yetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini utamsikitikia mtu ana neema kisha ajidhiki, pala wala hana makusudio ya kisheria, ajidhiki ubakhili tu. Wanawe hawali vizuri, hawavai vizuri, hawakunduki katika dunia. Faida malio ni nini? Au mtu ni mzima hafanyi ibada, hataki kusimama usiku, hataki kusoma usiku, hataki kusomesha, hataka raha tu. Wewe neema hii ishukuru, wenzako wanatamani uzima huo, wenzako wataka wafanye ibada usiku kucha, lakini hawawezi kwa sababu afya zao haziruhusu. Wewe leo mzima wacheza, ndugu yangu. Hiyo neema unayo, athari ya neema hiyo Mwenyezi Mungu ataiona vipi? Kwa ndugu zangu, ni Mwenyezi Mungu, kila alomruzukiwa neema na Mwenyezi Mungu aonyeshe athari ya neema hiyo, Mwenyezi Mungu aone. Ni kuwapenda ndugu zako, ni kuwasaidia, ni kuwaangalia Waislamu wenzako wale ambao hawana uweza. Hiyo ndio kuonyesha athari ya neema alokuneemesha Mwenyezi Mungu. Neema ya aina yote, uzima, mali na kila kitu. Umzuri, basi uzuri ule utumie katika mambo mazuri, sio uzuri huo ndio mwanzo wajigawa mwenyewe kufanya mambo ovyo ovyo kisa umzuri. Sasa ndio nini uzuri? Nkujithamini. Basi mbona hujithamini, wajiachia tu? Kwa ndugu zangu Waislamu, inshallah tumuonyeshe Mwenyezi Mungu athari ya neema zake, na hakuna mtu ambaye hakuneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Haya macho ni neema, hii pua ni neema, huu mdomo kula muogo uliokolea nazi pia ni neema, na rosti ya miswele ni neema hiyo, kula muogo na rosti ya pweza ni neema hiyo. Kuna mwenzako haipati hiyo miogo na rosti ya pweza wala haijui pengine pia. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tumkumbuke Mwenyezi Mungu na tumshukuru kwa kila alichotuneemesha. Walhamdulillahi rabbil alamin.